Behold, the kingdom of God is with men.
Shalom.
Shalom.
Baada ya kutoka pele Jumapili, mtoto wangu alienda Uswahilini, mimi nikaa nimeenda Mianzini nyumbani. Jumanne mamdogo akanipigia simu akaniambia mtoto anaoma sana, afu tumbo limevimba limejaa. Kila anachokula.
Tumbo la mtoto wako limevimba na kujaa.
Ndio baba. Kila anachokula anatapika, anaharisha. Nikachukua ile maji ya lita 1 ambayo ulisema kwa ajili ya uponyaji. Nikachukua pasipoti ya mtoto, nikaweka kwenye glasi, nikaweka na wale maji. Nikamwambia Mungu, kama unavyomtumia babangu NABII William Prince mpaka saa 7, sasa ilikuwa ni saa 4. Nikasema mpaka saa 7 nataka nikipiga simu nipewe habari mpya kabisa. Saa 7 ilivyofika nikampigia simu, akaniambia mtoto ameamka, tumbo limenywea, ile homa imeisha
We.
na amedai chakula. Na tokea siku hiyo ndio baba
Na amehitaji chakula. Na alipokula alitapika tena.
akutapika, na tokea siku hiyo naona anakula ni sio kawaida kabisa.
We. We. Anakula tu vizuri.
Yaani anakula ile kupitiliza tofauti na nilivyokuwa namjua hapo nyuma.
Anakula mpaka kupitiliza.
Napenda kuambia kwamba yani kwa mfano baba alivyosema tu, alivyoagiza tulete maji yaombee. Unapotumia usiamini utapona kupitia maji, bali ni lile neno. Mimi nilimwambia Mungu lile neno.
Amini lile neno. Sawa kabisa kabisa kabisa.